Naam, shukran Giverson Maina, kama ulivyosema hapo katika ukumbi wa KICC ama uwanja wa KICC, tunaona kwamba Wakenya ni kweli ndio wanamiminika saa hizi kuingia kuweza kushuhudia picha ama hafla hii rasmi. Tuvuke mipaka, mabonde, milima, tuingie kaunti ya Marsabit. Unamwona hapo Abdi Aziz Hashim, mwanahabari wetu pia wa maswala ya siasa. Abdi, najua unanisikia, tueleze Marsabit kunani asubuhi ya leo tukingoja muda wa saa 4.
Well, indeed, it is a historic day, and of course, we're literally on the edge of Kenya, and we're here in Moyale, Marsabit County, to get the views of Kenyans here, living here, to talk about the swearing-in of none other than Professor Abraham Kithure Kindiki as the third deputy president. You do know this is a historic day for the country because we have never swear in a deputy president even after an election, and of course, he will be the third deputy president under the 2010 constitution. And of course, here in Moyale, we're just a few kilometers away from Addis Ababa, which is the capital of Ethiopia. And of course, we want to get the thoughts of the locals here. You do remember once the Interior Cabinet Secretary, Professor Kithure Kindiki, assumes the office, once he was presiding over that particular docket, he came here in Moyale, and of course, he was able to tour this particular region to assess the security. You do know that borders are very critical, especially here in the country. We want to get the views of the locals here. Even behind me, literally, you can see the border point between Kenya and Ethiopia. And of course, that has been the historic exchange between the great people of Ethiopia and Kenya. And of course, let's sample views of Kenyans here who will be joining us to just tell us about information. Karibu baba, karibu simama hapa. Tueleze kwa jina lako na uongee kwa Kiswahili. Hii leo Kindiki anakuwa naibu wa rais wa tatu. Maoni yako kuhusiana na hiyo?
Sisi nafurahi sana. Kindiki ni kijana kidogo mazuri. Mzee kwanza ajui kazi kama rizeka, hata kama mzee natoa kwa kazi ni mazuri sana. Kindiki sisi nafurahi sana. Nashukuru Mungu Kindiki apate kitu.
Unamkaribisha huku Moyale?
Na biga na guruma leo kama gari nyingine.
Asante sana baba. Let's sample our views. Baba kuja utujoin kama unaweza. Kuja karibia karibia. Simama tu hapa. Tueleze tu jina lako. Hii leo utageuka uangalie pale. Zungumza na Wakenya.
Jina yangu naitwa Malik Hassan Wario.
Nitakushikia.
Hiyo ni kusaliwa tu hapa, watu wa hapa. Shida yetu Bana Kindiki, tutengeneze maneno ya hilo, tufungulie, tuachilie watu wetu umemea hapo, mali ya kutafuta chakula ni hapo, tuachilie hapo hapo. Maoni yangu ni hiyo tu. Hata ile imepata waziri saa hii, waziri wa salama Mudavadi, tuangalie, tutengeneze hiyo maneno ya hapo. Tumeumia zaidi, watu nashika hapa na fika feni be tena bese mingi, tuwachilie watu wetu, tutafute hapo chakula.
We're still sampling our views of Kenyans here. If you can, we can sample still a few. Karibu baba hapa, nasikia wewe ndio chairman wa hii area. Unaweza zungumza na Wakenya pale, utueleze maoni yako kuhusiana na Kindiki leo kuchukua usukani kama naibu rais.
Mimi naitwa kwa jina Abdullahi Hussein Nguyo, mkaaji wa Moyale. Sisi tumeshukuru sana, hatuna shida yoyote, hatuna shida yoyote na Kindiki kuchukua hiyo kiti. Tumeshukuru serikali ya Kenya, wananchi wote, na tumefurahi sana. Atangazwe mara moja, aanze kazi kama zamani.
Ungependa sasa akichukua hiyo usukani kama naibu rais, akikuja hapa Moyale asaidie katika sekta gani?
Kuhusu hilo, hata wakati ilikuwa shida kidogo, amekuja huko ametusaidia sana. Saa mara moja hiyo hilo ifunguliwe, wananchi wafaidika na hiyo mining site.
Shukran sana. Wacha tuweze kuzungumza na Wakenya wengine. You can see those are some of the views of Kenyans here from Moyale in Marsabit County. They are talking about some of the concerns that once the deputy president is able to take the position that he is set to take, he can come here and address some of those issues. You do remember he addressed them once he was the Interior Cabinet Secretary, and of course urging even the current holder of that particular office, that is none other than the Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi.